We wadau, hii ni moto by the way, na siko nimewachapia, but from the looks of your things, kama wewe uko na macho nomo na unaweza jiangalilia hii picha, nataka uweze kuangalia hiyo picha ya Karangu Muraya na Ndegenye na jinsi ambavyo ameshikana. So ili msikuja hapa kusema watu wangu, wewe ulisema wako guys guys, sijui kasema wako nguis nguis. Mimi sijasema hivyo. Lakini hiyo picha jamani, hata nyinyi mkiangalia, hao sio partners? Are they not partners in bed? Huh? Ndio maana huyu jamaa bibi yake anamtoroka, lakini hataki kusema alitorokwa juu ya nini. Because the guy is a gay. That's it. That's a fact. Tunaweza kosa evidence ile kubwa zaidi, basi tunajuanga anakuanga close, kuanga anashikana shikana tu hata wakiwa live. Hey, Ndegenye, this is crazy. Or am I making these particular things in my mind? Ni mimi naiona hivyo tu ama? Because siku hizi ukimentioniwa something to do with a Mokorino guy, either cheating, either kukula madhudas, ama mavitu tu haiko, yani sio standard. Unajua tulikuwa tumezoea Wakorino kuna jinsi ambavyo huanga wana behave. Hata ukitaka Mokorino zamani walikuwa wanajulikana, ukienda kusalimia mtu Mokorino na yeye sio Mokorino, alikuwa anakwambia tosheka my brother, Mungu akuwe nawe akulinde. Because Wakorino walikuwa wanaona watu hawa wengine ni kama wenye dhambi, walikuwa wanaona nyinyi ni nyinyi mnaharibu dunia. But right now it seems like things have changed. Hiyo kapicha imetokea na kamekuwa tu kakitrend tu huku tu, na watu nasikia wanaulizana huko chini ya carpet. By the way, unaonaje hapa hii picha ya Karangu sijui na Ndegenye? Well, is it giving something? Mbona msikuje live mtuambie, by the way, hata mimi hii picha kuna jinsi ambavyo nimeiangalia hivi hadi nikatoa macho nne ni confirm vizuri if this is the Karangu Muraya, the brand that I usually know. So bibi yake akikuja hapa kwa mtandao wa kijamii na kuanza kurant, mimi sitaki kutoka kwa hiyo. Maybe hata hakuwa anapotea juu ya kitu ingine, maybe hata hakuwa anashindania sana na Karo because bwanake amecheat na ako na dem mwingine huko nje anaitwa Karo. Maybe hiyo haikuwa inamuuma sana. Maybe ile kitu ambayo ilikuwa inamfinyilia ni this particular picture of this particular guy. And definitely you know that women always overthinks. Wanga wana overthink sana. So especially akimaliza kuangalia tu ng'ombe, tulikuwa tunaitwa tudama. Kikosi akimaliza kuangalia tu ng'ombe huko matangi, halafu anakumbuka my guy, my brother Zebedu Zebeduya Karangoria. Ako huko nje bana, ana cheat. Hiyo kitu inamharibu akili zaidi. Hapa anaona. Alafu on top of that uongeze huyu side chick wa Karangu alikuwa anatusi Karangu, anamuonyesha madharau, alafu anaangalia enyewe ana drive Harrier. Jamani, hata kama ni wewe uone ana drive Harrier, alafu angalia Ndegenye hata yeye ako na Kademio. Nimeambiwa ati ni kanisa note. So yeye ako na kanisa note na bibi yake naye ako na Kademio. Let us look at this particular whole comparison. Ndegenye ako na Kademio. I don't want to assure they have something, but hiyo picha hata wewe ukiangalia, how do you Toxic masculinity haiwezi kubali ushike mwanaume hivi. It's a no. It is yeah. Surely. How? Hata ukisema ni boys, huyu si boys, huyu ni kama mtoto wako and some of these particular social behaviors. Alafu nataka niwakumbushe hivi.
Before twende mbali sana, make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare hii video. Alafu ucomment hapa down below utuambie wewe unafikiriaje kuhusu this, because this I see it as a couple. Maybe sisi tulikuwa tunaona Karangu alikuwa na cheat na Karo, kumbe hata sio Karo, inaweza kuwa ni ndege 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 hapo hapo tu hapo tu. Nataka mumalizie, sitaki mkuje sasa muanze kusema Anthony aliweza kusema hivi, ule jamaa wa Eve Media Kenya alikuja akasema hivi. Ah, sijasema. But hata yeye surely ukiangalia hiyo picha inakuletea vibes gani? Let us be really honest about it. Maybe Karangu hapa alikuwa anacheza mechi za Madhudas. Maybe aliona ile kitu nyingine sio tight sana. Sijasema kitu. I have no. Mimi hata sijataja Zedekia. Maybe yeye na Zedekia they are together like diabs. Maybe, maybe not. But hapo kwa magari kuna mmoja ako na Academy, mwingine Kanisa Note. Alafu sasa Kaslay Queen ndiko kako na inaitwa Harrier. All of a sudden kuna hiyo video sitaki kuicheza, lakini kuna mahali ambapo Ndegenye aliweza kugiftiwa a brand new Samsung S23 Ultra, if I'm not wrong. Na aliweza kugiftiwa na nani? Aliweza kugiftiwa na nani? Nataka mniambie aligiftiwa na nani? Na Karangu. On that particular moment of gifting, hakukaakaa miezi kama mbili akagift ule wife wake wa pili anaitwa Gashungwa, akaweza kugiftiwa a brand new iPhone 14 at that particular moment way back. Sa hiyo hata ukiwa na iPhone 14, ai, ulikuwa unawika on those particular street. That is back then, last year but one. Wewe unakuja kuniambia nini? He? You guy, my guy, tuko 2025. Aliweza kugiftiwa eti ilikuwa 2024. Ilikuwa 2023. I remember that. Aligiftiwa 2023 iPhone 14 Pro Max. Ukiweza kugiftiwa hiyo simu hiyo time, ndio ilikuwa simu yenye inakula the best phone in the market. Bibi yake alikuwa amegiftiwa simu, bibi yake wa kwanza? Nothing. Nasikia alikuwa ameulizwa, mbona hukunibaia simu? Naye akasema ati hakuwa nadhania anahitaji simu, ati alikuwa anahitaji ng'ombe. Hey, hey, hey. That thing, my guy, is slapping. Najua watu wengi mtaichukulia hivi lightly, but hebu just think about that. Unaweza gift mwanaume mwenzako simu na bibi yako hujamgift. Bibi wako haya, umegift mwanaume simu, ukagift side chick simu, bibi wako wa kwanza hujamgift simu. Na bado unataka kuja hapa kwa mtandao wa kijamii uweze kutuambia jamani, mimi nampenda siku zote. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Ndio nawaambia hapa iko kasoro na ni kasoro kubwa. Kuna shida mahali fulani na lazima tu tuiangalie. By the way, maybe akili yangu ndiyo mbaya, but hapo kwa kugiftiana simu naweza kuwa wrong even kwa hiyo photo, maybe walitake intentionally or non-intentional, it doesn't matter. But angalia hapa, ukagift bibi wako wa pili simu, alafu ukagift haka kaboy ambako umepata kwenye streets simu mpya, and they were being gifted the best phones at that particular moment, the best phones. So think about it. Lakini wife wake wa kwanza hakuna kitu amegiftiwa. Yeah, kuna kakitu hapo hai make sense. Alafu hiyo picha ikatokea all of a sudden, sijui I'm mentoring this particular ka small ka guy mentoring. Do you think what I'm thinking?
Mentally. Oh, hii maneno imekuja hapa. Maybe kile kitu ambacho kinafanya Trizah asiweze kurudi kwa hiyo nyumba ni akikumbuka bwana yake zile tabia na kuanga nazo huku nje. Unaweza ona mtu ambaye amejifunga kiremba udhanie ni ameokoka. Maybe kuna kidonda ambacho huanga anafunikia kwa kichwa chake. You never know. Anajificha tu kwa dini, but nowadays, wacha tuambiane ukweli. Tuko 2025, hakuna haja ya kufichana for a long time. Hizi kanisa zinakuanga zimejaa hypocrisy, watu ambao nawaita hypocrites wengi sana. You can think otherwise, but that is the truth. Anyway, ladies and gentlemen, before mjudge, tupatane kwa part 2 of this particular whole video. My good name is Santere Jenga. This is EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuotane kwa the next part. Nataka kuwapeleka hii journey muone huyu jamaa ambaye anajiita the Turban guy, the Turban Miraculous guy.